Yes, mtazamaji wa Bongo Headlines, nipo na Salumu hapa aje kujimwaya mwaya. Jana Young Africans imechukua kombe la tano, kombe la CRDB. Kwa katika msimu mmoja inaweka historia ya kuchukua makombe matano mfululizo. Eh? Wanakuwa mabingwa mara nne, lakini CRDB pia wamekomba. Salumu, mambo vipi?
Bwana, kwa mimi napenda kusema 100% kwamba juu kuna 100 na chini kuna 100.
Mia.
Hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Lakini pili, niweze kuwashukuru viongozi wa klabu ya Young Africans. Niweze kuwashukuru wachezaji wa Young Africans ambao walijitoa kwa maji, damu, jasho na kila juhudi ambazo walihitaji kwa ajili ya kupata mafanikio. Lakini sitoacha kuwapa kongole mashabiki wa timu ya Young Africa. Hao ndio waliosababisha misimu hii tuendeleze kuwa na misimu mizuri na misimu bora katika kupata mafanikio yetu misimu hii. Kwa hiyo, kwa hayo nataka niwaambie watu, tumefurahishwa na tutaendelea kufurahi kama umoja wetu huu tuliouanzisha ukaendelea zaidi ya miaka 5 ijayo.
Kama umoja wenu
Huu umoja tulionao uende miaka 5 kwanza mfululizo. Kuna jambo la kumaliza, kumuonesha mtu mpira unatakiwa uendeshwe kiasi gani.
bado mnamtaka mtu,
Lengo letu kumuonyesha, tunaposema klasiki, klabu ina wachezaji klasiki, maana yake uwezo wa kuchukua back to back,
muumiza sana.
na bado ataumia sana, kwa sababu vichaka walivyokuwa navyo viwili walivyokuwa wanavitumia, sisi wote
Umekata.
yani
Chaka gani hivyo?
tunajua ile kichaka cha kwanza wao walisema wanajenga timu.
Chaka gani hivyo?
Kichaka cha kwanza wanajenga timu, watuambie baada ya timu yao imekamilika au bado wanatengeneza, waje majibu sahihi. Kichaka cha pili wao namba 4 si namba 5 kuonekana kizakafu. Hivyo vichaka ndio vinawaathiri na vitazidi kuwaumiza vichaka hivyo. Siachi kuvisema. Leo unaposema wewe namba 4 si namba 5, tunaangalia kombe la dunia ya vilabu, wewe upo?
Hapana.
Haupo. Nyumbani kwako hata kikombe cha kahawa huna. Hiyo namba 4 unaisifia wewe imekusaidia nini?
Hata kikombe?
Hata cha kahawa, chupa ya juisi ya 500 hawana. Oh, si nafasi ya 4, nafasi ya 4, nafasi ya 4. Wewe nafasi ya 4 hiyo inakusaidia nini? Au imekusaidia nini? Wenzako ni namba zao, leo tunaona kombe la dunia ya vilabu. Wale wasemeje kama wewe namba 4, wale wasemeje? Basi nyumbani kwako namba 4 tuone ubora wa namba 4 unazungumzia wewe, huku nyumbani unafanya nini? Huu una kikombe cha juisi. Kwa hiyo tunawaambia hicho kichaka nacho tumekifuta. Hatuhitaji maneno yao. Wanachotakiwa ni kufanya kazi.
Takio?
Wanachotakiwa ni kufanya kazi, kuachana na maisha ya uongo, maisha ya kugandamiza, maisha ya kudanganya watu. Viongozi wao ni waongo. Sisi tulichofanya ni kuwaonyesha viongozi wao ni waongo. Tulichofanya timu yao sehemu gani na chekeche, timu yao sehemu gani kufanya maboresho, ni kuwaonyesha tu pale. Ndio lengo letu sisi hapa. Kwa hiyo wao wabakie wenyewe shauri zao. Sisi tumewapa kodi tulizo hapo ili watoke. Lakini sisi tunatia ubani waendelee kudanganyana hivi hivi. Tunatia ubani waendelee kudanganyana hivi wasifaulu kabisa na hatufaulu.
Tuendelee?
Waendelee kudanganyana, waendelee kupotea, sisi tuendelee kufanya vizuri.
Ndio furaha yenu hiyo.
Ndio furaha yetu. Adui yako hawezi kumwambia shibe hata siku moja. Adui mwambie njaa ili akupigie magoti. Wamesha kupiga magoti sasa hivi. Sasa hivi wanapiga magoti. Mtaani kote usikia wanasema sema watu. Kuna watu wajifanya machawa. Mwanangu mmoja karibu sana yani, nasikitika sana yani. Tumempokea wenyewe mjini, tukamvalisha nguo nzuri za kupendeza, na nguo za kupendeza mjini hapa ni njano na kijani. Akaanza kuisaliti nembo. Akaanza kuisaliti hii nembo. Akaanza kuhamia kwenye kambi ambayo hata wanajeshi wa kivita haina. Ina wahuni wa kivita.
Kuna wanajeshi wa kivita na wahuni wa kivita.
Kuna wanajeshi wa kivita na wahuni wa kivita. Wanajeshi wa kivita wana mafunzo ya kivita. Wahuni wa kivita wanajikusanya namna hii basi. Hata mama atakapigana watu na silaha na risasi. Naambia ndugu yangu Dosa, wala simcheleweshi. Sina sababu ya kumfia jina lake. Dosa anamwambia Alipotea.
Haya, rudi kundini.
Kama anaweza kurudi kundini kwa nia thabiti, basi aanze kufanya usajili mapema. Lakini hatutomhitaji tena. Hatakuwa na furaha maisha yake mpaka mwisho wa karne yake ya kuishi. Aendelee kubaki kule. Hatuwezi kuishi na machawa. Unapotetea namba hii, unatetea kwa 100%. Leo tunashangilia ubingwa vikombe vitano. Wao wanashangilia nini? Wanahuzunika. Mjini kumepoa. Mjini kumepoa, hakuna ladha. Tunatamba sisi wenyewe. Jambo zuri uwe na mtu wa kukosoa. Anakosoa nani? Kama wao wenyewe wanakunga mkono wewe bwana, wewe uko vizuri, wanagombana wenyewe. Sisi tuko vizuri.
Sasa turudi kwenye mchezo. Mchezo wa jana umeutazama kwa jicho gani?
Ndio. Mimi mchezo jana nilitarajia kabisa tuone kiwango kibora sana. Na nakumbuka tuwe kuongea na nafikiri hii tukasema tunakwenda kuangalia fainali ya CRDB yenye ubora wa kiwango chake. Ubora huwezi kuzungumzia kama huna wachezaji bora. Singida na wachezaji na milioni nimepata picha, kumbe Simba hakuonewa. Kumbe Simba alifungwa kihalali. Mimi nilikuwa na mawazo Simba katukimbia CRDB. Mwanzo nilikuwa naanza hivyo mwanzo. Lakini nimepata picha kumbe Simba alifungwa kihalali. Uwezo wa Singida jana tumeuona. Singida na watu. Kama Singida ingekuwa familia ya sisi au ingekuwa uwezo wake yani wa kawaida, alikuwa kwa chuma 5 6 kwa nakula. Lakini ameonyesha alichopigwa jirani ndicho kapigwa yeye. 2 by 2. Kwa hiyo tumeona fainali ina uwezo mzuri sana. Fainali yenye ladha. Tumeona haina makunjo makunjo. Na ukizingatia mwamuzi aliyesimamia sheria ile, mwamuzi aliyesimama kwenye game ile, ameonyesha, amezidi kuendelea kuonyesha uwezo wake. Hana makando kando. Hana makando kando. Arajiga hana makando kando. Na ndio maana Simba Sports Club katika misimu yao yote ya ligi walikuwa wakisikia mechi amesimama Arajiga, wao wanachachao, wanatafuta maarifa wao kuwabeba. Kwa sababu mwamuzi anapokuwa hivi Simba hatoboi. Na hapa tunapozungumzia leo alikuwa amebakia pointi moja asingefika kama tungekuwa amenyoka namna hii. Ila kwa sababu wabebwa sio ndio shauri yake. Lakini tunasema hivi, Yanga Afrika, sisi ni Yanga Afrika. Tumefurahishwa sana, tumefurahi mno, na nina imani mjini sasa hivi. Mjini tumefunga mabango. Umeona pale station pale hapa. Pale bango la pale tunaweka orodha ya wachezaji wa Yanga wa msimu huu wote na matokeo waliyopata kwa mnyama. Tunaweka bango kubwa ile pale. Bonge la huku, ili bango la huku, na pembeni kubwa hili. Hapa anakaa Pacome Zouzoua. Chini kuna picha ya ndugu yangu bwana Kapombe. Alogaragalizo kwa sababu haitokei tena. Inawezekana msimu ujao tukawa na klabu nyingine kubwa ya hatari mno. Simba siguse tena. Ni bahati Simba aliipata msimu huu kwenye ligi kukutana na Yanga. Ni bahati aliipata. Mchezo ya Simba anachukua ubingwa kwa Ndanda, sio Yanga anachukua ubingwa sio kwa Tabora, huko. Lakini hivi macho tu macho na tukamtoa Nishai, hii hairudi tena. Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa fahari kubwa sana, na mchezo wa jana umeonyesha kwamba fainali ya CRDB imekuwa na ubora wake kwa sababu aina ya wachezaji wa Singida na aina ya wachezaji wa Young Africans. Kwa hiyo tumechukua makombe yetu kihalali kabisa, na sisi tunaendelea kushangilia. Vikombe vitano viko mjini leo. Tuna parade hapa leo. Wanaume wanashuka saa 6 hapa.
Utakuwepo kwenye paredi? Utakuwepo kwenye paredi?
Unapozungumzia Yanga unamzungumzia Salumu. Ndio maana leo mimi ofisini kwangu siruhusiwi kuvaa jezi. Lakini bosi wangu anafahamu huyu bila Yanga maisha hayaendi, kazi zangu zisifanyike. Kwa hiyo nitakuwa paredi kuanzia wanaposhuka airport mpaka kumaliza. Tuna masaa 3 mpaka 4 kwa Msimbazi pale.
Kwa nini masaa matatu?
Yes. Kwa sababu kwa mkeo hata kama ameachana na wewe hauna ubaya kufanya uadui. Ukishazaa naye hauna sababu yote ya kumfanyia uadui. Kwa sababu ni mzazi mwenzio, mtaishi. Simba sisi mzazi mwenzetu. Kwa hiyo tumeachana naye juzi tarehe 25, haipaswi kumwacha akapata akateseka. Tutakwenda pale kumpa pole, lakini kumfariji kwamba haya ndio anatakiwa kufanya na mwanamume mjini. Mwanamume mjini lazima awe na vikombe vitano, labda tuweze nyumbani kwako. Kwa hiyo tutakuwepo pale Msimbazi kwa muda masaa 4 yasiyopungua kuwaonyesha vikombe vyetu na ubora wa Yanga, na wao waone, wajifunze. Viongozi wa Simba wajifunze. Yanga inaongoza viongozi wenye weledi. Kiongozi wa Simba anajiita Mo, ana vyeo karibu 7. Yeye huyo mmoja. Huwezi kula sahani 10 kwa wakati mmoja bosi.
Kula?
Huwezi kula sahani 10 kwa wakati mmoja.
Wape wenzako tuwe pamoja kwa pamoja, wagawane majukumu, wawe na akili timamu kwa kusema tunahitaji kufanyia Simba hivi. Na mashabiki wa Simba akiwemo Kisugu na wengine wajiulize kama Kisugu ni chawa abaki huko huko na uchawa wake, lakini wale wenye maumivu ya kweli ya Simba waambie uongozi tunahitaji kitu hichi. Kwa sababu kwa nini Simba amekosa makombe matano, makombe amekosa ya ubingwa, yamekosa. Hata kiongozi mmoja kutoka kusema jamani, wanasema wenzangu, hapa tuliumia, hapa tumefanya hivi, hakuna. Maana yake wamekubali na kuona wao hawatoshi. Sisi Yanga Afrika kila tunakula nyama za ngamia kila siku, maana yake tunakubali tulichokifanya, tumefanikiwa. Sisi hapa mechi ya ile Yanga ya kina Nchimbi,
Yanga ya bakuli.
Yanga ya bakuli bado ndo maarufu ile. Simba hajawahi kufunga mara mbili mfululizo, mara mbili hajafunga. Sasa kama Yanga ile pale ya bakuli, Simba hajafunga mara hata mara mbili hajafunga. Wewe hapa Simba una mavambo, una sijui una nani? Wote ma MVP unasema una wewe. Unakula choma mara tano mfululizo. Make bado hujafika kiwango cha Yanga. Make Yanga wana weledi wa kuongoza klabu yao. Wajifunze na kuiga jambo zuri si dhambi. Kuiga jambo zuri si dhambi. Kwenda wakati wa mwibe hata engineer kwa dakika mbili tu. Hebu je tuambie unafanyaje? Watasaidiwa.
Sasa asante sana.
Asante sana ndugu yangu Bongo Headline, nataka niwaambie ujumbe wangu wa mwisho. Wana Yanga, leo tuna paredi. Msimamo yetu, umoja wetu uendelee kuhakikisha msimu hii back to back mitano tunamteza Simba. Asante sana ndugu yangu, karibu sana station.